Yes, sir, yes, sir. Welcome to KEXTRA Comedy nikiwa live hapa hivyo. Kuna jambo tunataka tuongelee kwa mafanzi wale mnanitazama. Kuna jambo linanisumbua moyo sana kutoka kitambo. Nimeangalia watu wetu vile wanafanya. Sasa tukienda kwa hii uchaguzi 2022 kuna vitu zinafanya kila mtu anakasirika. Sasa kuna kampeni imechacha kila mahali, popote ni kampeni, lakini hao wenye wanauliza viti hawaangalii wananchi. Kama sasa hii ukiangalia kila mtu anataka asimame kiti yake, lakini mwananchi yule mwenye anaenda kumchagua hakuna njaa kila mahali. Angalia bidhaa vile imepanda, unga ya kupika imefika 200 shillings, ya chapo imeenda 250, chumvi ichaipanda, lakini kwa sasa hii imepanda. Sasa angalia uchumi mahali iko, lakini kampeni imechacha kila mahali, tunadanganywa 50 50 50 50 shillings, imagine ndio unapatiwa kama wewe. Angalia vijana wetu wadogo, wengine wametoroka mashule, wengine wameacha vitu zingine, wanakimbilia mambo ya kufanya kampeni. Na ukumbuke mwenye unaenda kuuliza kitu yoyote, hata ikiwa ni urais, ikiwa ni usenata, ikiwa MP, kitu yoyote unanitazama tu na kuomba tu usikize kwanza. Mwananchi huwa anahitaji vitu mingi kwake ndio aweze kukuchagua kama wewe. Kitu ya kwanza anaangalia masilaha yake kama njaa. Uko hapo unatafuta kura, lakini huyu mwananchi anaenda kupatia kura ako njaa. Sasa nataka nikuulize kwa yule mwenye anaenda kutafuta kura, kama wewe ni rais, kama wewe ni kiti yoyote. Sasa angalia, unga ni 200 na kitu, sukari imeenda 500, mkate imeenda 70, kila kitu kimeenda juu. Unakuja unatupatia 50 bob, unatupatia 100 ndio tuweze kukubali kukuchagua. Sasa wewe unaona tunaelekea wapi by the way? Wewe unataka tukuweke kiti uongoze, alafu ndio tuambie utakuja kutufanyia. Sasa utakuja kutufanyia nini kama we kiongozi na njaa ndio hiyo? Sasa ndio ungeleta vitu saa hii, ungeleta chakula saa hii, wananchi tukule tushibe, ndio tukuje kukupatia kura. Lakini sasa tukikufa, mi naangalia tu ikifika 2022 ni wachache sana watapiga kura, ni wachache sana viongozi. Mi nawaambia mahali popote uko, kama wewe ni unataka kuwa kiongozi, na kuambia ni wachache sana watapiga kura, kwa sababu itakuja kufika hiyo wakati kila mtu nguvu inamuishia kwa sababu ya njaa. Kama mtu ako njaa kwake hajakula siku 3, atatoa nguvu wapi ya kuja kupanga laini? Vitu mbalimbali zinatuzuia. Angalia watoto shule sasa hivi tunagharamika, tunakimbia na bidhaa imeenda. Hata mtoto mwenyewe atakula nini ndiye aende shule? Wacha kitu ya kwanza, angalia mwananchi tumbo, angalia mwananchi, kwa sababu kama si tumbo mwananchi hawezi kuishi. Hata wewe mwenyewe uwe mwenye unaenda kuuliza, lazima ukule vizuri. Ndio maana mkiulizwa nyinyi wale mko na pesa, ukiulizwa mkate ni ngapi, unasema ni 500, unataka ikae 500. Mkiambia tuongeze bidhaa, unasema lea. Ndio maana unapata supermarkets iko ile bei imeko fixed. Kumbuka we mwenye uko na pesa na we mwenye hana pesa, sisi wote huwa tunaenda kufanya shopping kwa hiyo nini, kwa hiyo supermarket. Unapata we umetangulia na doli imejaa vitu ya 50,000 na mimi niko na kaunga ya 200 kutoka nyuma kwa sababu sina pesa, na unangoja nikupatie kura ya kutoka wapi? Ya kutoka wapi? Kitu ya kwanza angalia mwananchi. Sasa angalia bei imepanda bidhaa, lakini mahali tunafanya kazi hakuna kuongezewa mshahara, hakuna mshahara. Sasa unafikiria sasa tufanye nini by the way? Eti sasa wewe ni kiongozi umekuja, barabara ndio hizi, na kuna kitu viongozi umeanza kufanya. Yule mwenye alichaguliwa anataka kufanya kitu kingine ndio akuje kurudishwa mara mbili. Anaanza kulima barabara saa hii. Akishalima anaiacha ikiwa na mapondo ponde, anaiacha hapo. Ndio anaanza kusema nipe nikuje kumalizia. Nani alikuambia ulime? Kusema ukweli, kusema ukweli. Angalia watoto wetu watakufa njaa. Kama wewe ni kiongozi, kama unaenda kwa sisi, kitu ya kwanza tuangalie tumbo, tuangalie pesa. Wacha kung'ang'ania tunataka uwe rais, unataka kuwa MP, na watu wenye naenda kukuchagua hawana kitu ya kukula.
Afadhali wewe tunakuja kukupangia laini tukupatie kazi, na sisi binadamu, sisi hawa tunaenda kujitafutia kazi kwa Wahindi, tukisimama kwa barabara hakuna mwenye anatutetea. Lakini wewe tumekuja kupanga laini kwako, kukupatia kura. Sio tujali mambo ya chakula. Simulalamike. Simulalamike. Angalia, tulikuwa na kiongozi mzuri hapa, alikuwa anaitwa Honorable Raila. Wakati ilikuwa imefika wakati wa njaa kama hii, alikuwa anafanya kazi kwa, anakimbia kukimbia kwenda kutafuta chakula kama watoto wake tukule. Lakini sasa hii kila mtu amenyamaza. Wananchi tunaenda wapi? Unga ndio hiyo 200. 1,000 unanunua unga na majani. Sasa niambie, kununua vitu watoto wakule utatumia pesa ngapi? Na mshahara ni ile ile tu, ile ile inakuwa kwa kampuni unalipwa. Alafu mnasema mnaangalia Wakenya, eti Wakenya mnatusaidia. Mnatusaidia wapi? Eh? Mnatusaidia wapi? Hiyo naomba viongozi kwanza kaeni tuangalie sisi, angalia bidhaa vile imeenda. Kumbuka hatutakuja kupanga laini kama tuko na njaa. Tuangalie kwanza bidhaa, chakula, most chakula. Watoto wetu wakule vizuri, sisi tukule na nyinyi vile mnakulanga. Lakini msi expect tulale njaa tukuje kupiga kura. Hiyo ni machozi kwetu na tutapanga laini. Hiyo ni machozi. Kila mtu atakuja akiwa amechechemea, hana nguvu. Tuweke nguvu ndio tukuje. Na kama unanitazama, enda kwa usalama. Tuko pamoja. Remember ni KEXTRA Comedy nikiwa live, follow me at YouTube channel kwa wale mnaniangalia, tutaendelea kusomeshana. Kama kimekuuma usilie, hivyo ndio kunaendanga. Asanteni sana.